Jina anaitwa Ibrahim Abdalla Rashid maarufu Parapanda. Jina la Parapanda ni story nzuri alafu story fupi kidogo. Yaani nyumbani kuna mnazi na unajua mambo ya utotoni unakuwa watundu watundu sana sisi. Kwa nyumbani alikuja mzee kuomba dafu na dawa, na yule mzee kupanda ule mnazi alikuwa hawezi. Kwa hiyo kwenye watoto tulokaa pale akatathmini nani anaweza kuupanda ule mnazi, akanitizama mimi na mimi hanijui. Kwa hiyo na mimi kuwa hanijui, na mimi nilikuwa kichwani nimekataa, yani nimenyolewa para nyumbani. Kwa hiyo mzee akaniita, "We para, panda." Kwa hiyo unakuta kile kitu watu wakacheka, afu kikawa sasa, "We para, panda." Kwa hiyo itabidi kila siku zikienda watu, "We para, panda." Mwisho ikawa para, panda. Mwisho watu wakaunganisha ikawa para, panda, ikawa moja kwa moja Parapanda. Kwa hiyo mpaka leo ndo Parapanda. Kwanza namshukuru Mungu pia kwa kucheza bara, lakini kwa nyumbani kwetu mchezaji wote kuja bara basi inakuwa ni faraja kubwa sana. Yani kila mtu Zanzibar ana ndoto kuja kucheza bara. Kwa hiyo kila mmoja ana ndoto kuja kucheza bara. Kwa hiyo siwezi kusemea wenzangu, kwa hiyo mimi acha nijisemee mimi kama mimi. Mimi ilikuwa ni ndoto yangu kuja kucheza bara tangu hapo mwanzo, na nashukuru nimepata nafasi hii ya kuja kucheza bara. Na nimefurahi sana kuja kucheza bara. Kwanza ni maisha tofauti na nyumbani, licha ya kuwa nyumbani ni fresh, lakini maisha tofauti na nyumbani. Yaani nimekuja nimekutana na watu tofauti. Example Bruno Gomez, yani amekuwa mshikaji wangu. Sikutegemea kama atakuwa mshikaji wangu yani, alafu sikutegemea kama nitajuana naye. Kwa hiyo ni maisha ambayo ya furaha, kina Ibrahim Ajibu nani nani, yani kifupi maisha ambayo nafurahia kwa sasa. Yani hivyo, yani nafurahia sana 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 kwa sasa maisha ya Singida Big Star. Kuhusu kumwambia rais aendelee tu kusupport mpira kwetu wa Zanzibar ili uzidi kukua. Naamini sasa hivi mpira wa Zanzibar umekua na ndo tunazidi kuonekana na tunazidi kutoka na tunazidi kufika mbali ndo kama hivi. Kwa hiyo rais wa Zanzibar aendelee tu kusupport yani boli na aendelee kuwasupport vijana ili au kusupport vijana ili tuzidi kukua, yani tuzidi kufika mbali. Yani aendelee kusupport mpira wa Zanzibar ili tuzidi kufika mbali. Yani ni mtu mmoja ambaye mstaarabu, muumini, ambaye ni mswali na kifupi ni mtu wa ibada sana. Hivyo, yani ni mtu wa ibada kila muda, yani ni mtu wa kumwomba Mungu tu. Basi. Nimeoa na mtoto mmoja wa kiume na anaitwa Habil. Bila kuisha na kukifanya, kwanza kumwomba Mungu na kupiga simu nyumbani, yani kuwasalimia wazee. Amna, sipendi sana mziki, lakini ni msanii mmoja ambaye ananivutia sana. Yani ama zaidi ya sana Diamond. Sana ananivutia Diamond. Sana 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 sana. Nisingekuwa mcheza mpira ningekuwa nafanya kazi gani? Kabla ya mpira ama kuna kazi moja ilinifanya mimi nikaacha kusoma. Kuna vifuko fulani vya plastiki fulani ambayo tunatilia mfano maji yale, maji ya kandoro bara yanauzwa ya 200, sijui shilingi 100, sijui shilingi ngapi yale makubwa yale. Tulikuwa ndo hiyo ndo job yangu ilikuwa ndo naifanya, yani kipindi hicho nasoma ndo issue ambayo nilifanya mimi nikaacha kusoma, na ndo issue ambayo nimefanya kwa muda, alafu ndo baadaye ndo nikaingia kwenye mpira. Tukio la aibu ambalo lishawahi kunitokea sitaweza kulisahau. Siku moja tupo zetu nyumbani, tulikaa na kike kiume, lakini watu mwanzo walikaa wao, mwanzo yani walikaa wao, baadaye mimi nikatokea. Badala kutokea kufika pale sehemu ya tukio, na mimi nikakaa story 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 mbili tatu, baadaye ikatafutwa, yani kuna simu ilipotea. Badala ya kupotea simu, da, kwa kweli ule muda niliofika siku, yani sio muda mkubwa niliofika, nilikaa kidogo tu, lakini lile tukio lote, yani watu wote waliniona mimi ndio ile simu nikaichukua, yani ni ndio nimeiiba. Kwa hiyo ni tukio ambalo siwezi kulisahau kwa maisha yangu. Yani imeniuma kichizi, yani sasa na aibu, alafu baadaye simu ikaja ikatafutwa, kumbe anayo mtu mwingine, kumbe sio mimi. Yani ni mchezaji ambaye ananivutia sana sana kwenye NBC ni Saido. Saido Antibiotic, yani nampenda sana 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 sana.
Zanzibar wengi, lakini ambaye ninayempenda zaidi ni Stopa Hero, yani Hatib Kombo wale huyo, yani mchezaji wa Coast huyo Hero. Wa pili Abdalla Dennis Michael, wa tatu anaitwa Nasir, yani stopa pia Achi. Yani kwenye wachezaji watatu hao nawapenda sana. Jina la kocha binafsi bwana mwalimu jina lake gumu, lakini mimi nimezoea kumuita kocha Hans. Kishindo. Kwa kweli kishindo, lakini mimi binafsi ndo kama hivyo, na nimezoea kumuita kocha Hans, na yeye mwenyewe anajua kama jina lake kidogo. Kwa mwenyewe ndo kama hivyo nimezoea kumuita kocha Hans. Maisha ya Singida na nyumbani, binafsi maisha popote, lakini uhalisia nyumbani nyumbani bwana. Nyumbani raha. Yaani nyumbani ni mji ambao una amani sana, licha ya kuwa Singida amani ipo, lakini nyumbani tumezoea, yani hapa hivi hivi. Kwa sababu huku yani kuna tubana kutokana na kazini, yani hatukai nyumbani hivi hivi. Kwa hiyo nyumbani binafsi nyumbani nyumbani tu, maisha nyumbani kidogo. Mashabiki wa Singida binafsi waendelee kutusapoti na waendelee kuja kwa wingi, kwa sababu uwepo wao ndo faraja yetu sisi, na kuja kwao uwanjani ndo hamasa yetu kubwa sana na kutufanya sisi tukapata matokeo. Kwa hiyo kuja kwa wingi yani ndo kutuhamasisha sisi, na kuwepo wao pale uwanjani kujaza ndo kinachotufanya yani pia sometimes kutufanya yani wanatushajiisha kupata matokeo, yani kupata pointi tatu. Pia washabiki tunapatikana na channel yetu mpya YouTube Singida Big Star TV. Inapatikana vipindi mbalimbali, na usisahau kusubscribe na kulike kupitia vipindi tofauti tofauti na mazuri mengi yanakuja. Ah, bana nimeshalisahau Hans Frank Approach.